Man ameshafanya yake kwenye ring. Bana, hongera sana kwa ushindi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru uongozi wangu wa Heroes Fitness Club, namshukuru master wangu Abduli Sensei ameniandaa vizuri. Haya ni matokeo ambayo yeye aliandaa na alijua kama tutaweza kuja kushinda.
Natamani kujua ilikuwa ni rahisi kiasi gani ama ni ngumu kiasi gani kushinda pambano hili?
Hakuna urahisi wala hakuna ugumu. Unajua boxing ni mchezo wa kupigana na kila mtu anajiandaa kutokana na bondia anayecheza naye. Malawi nilikuwa najua tu Malawi ni mabondia vumilivu, ni mabondia sugu. Nilijitahidi kupiga zile panchi zangu ambazo nilikuwa naona za bodi zina madhara, lakini nilikuwa namuona zinamshika, lakini alikuwa na uwezo wa kuvumilia. Ni bondia sugu na ni lengo langu lilikuwa nimalize mapema, sema ameweza kukaza na ameweza kumaliza.
Okay. Tumeona raundi kama mbili za mwisho ulikuwa unamweka karibu na ndo raundi ambazo umescore zaidi pia.
Making his way to the ring is none other than Ibra King Class Mawe.
Ni nini ambacho uligundua mwisho wa raundi?
Unajua mimi kila raundi ninavyozidi kwenda mimi ndo nazidi kuchangamka.
And now, starting off to introduce his opponent from the blue corner, making his way all the way from South Africa, Bantan Village, Eastern Cape, the former Boxing South Africa, South African Bantamweight champion, the IBO World Bantam champion, the WBC International Super Bantam champion, the IBO
Kwa hiyo kila raundi nilikuwa namsoma, nikirudi nikisikiliza maelekezo ya master wangu akinielekeza fanya hivi, na mimi ndo kitu nilichokuja kuwa nafanya, kwa sababu Malawi nilimpa option mbili, amalize au nimpige KO, lakini amechagua kumpiga KO, lakini amechagua nimpige kwa point, lakini amekubali nimpige kama begi.
Okay.
World Feather champion, the WBO Africa Lightweight champion with a record of
Kuna muda tulikuwa tunamuona Chino amekuja mpaka kwenye ring pale. Ni kitu gani ambacho alikuwa anakuambia?
Chino kama bondia alikuja kunisapoti na kuonyesha ushirikiano wake kama yupo pamoja na mimi.
36 bouts, 6 losses, 0 draws, and 18 wins coming by the way of knockout.
Alikuwa ananiambia tu mweke karibu, mweke karibu, ukimweka karibu unaweza kumnasa vizuri.
Make some noise for none other than Simpiwe
Ndio kitu ambacho alikuja kunisapoti.
Hongera sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru familia yangu, nashukuru wanangu wote wanaonisapoti, wilaya yangu ya Ubungo wote, mashabiki zangu pia, bila kumsahau master wangu.
Vyeteka. And in the red corner, making his way all the way from Dar es Salaam, Tanzania, all the way from Tabata.
Master wangu anapambana sana kadri anavyoweza ili mradi sisi tufike katika zile level ambazo sisi tunatamani kufika, na yeye mwenyewe anatamani kuniona mimi nikifika uko sehemu ninayohitaji.
Here is none other than the former WBF, WBBF Africa Welterweight Champion, the former WBO African Lightweight Champion, the GBC World
Okay, master huyo hapa. Master, hongera sana. Kile ambacho tumekiona mlikuwa mnakifanyia mazoezi kwa takriban miezi miwili, tumeona kikilipa hii leo. Nini siri ya hichi ambacho kimetokea leo?
Alhamdulillah, nadhani kama Nasibu alivyokwisha kusema mabondia wa Malawi ni wavumilivu sana.
Lightweight Champion, the World WBF Intercontinental Lightweight Champion, and the TPBRC Super Featherweight Champion with his record of 38 bouts, 32 wins, 6 losses, no draws, and 15 wins coming by the way of knockout.
Nadhani kila mtu ameona. Mimi niliwishi sana tupate KO kwa sababu kusema ukweli bondia Nasibu ni bondia, ni bingwa hapa Afrika, ni bondia ambaye anajua sana kupigana, ni bondia ambaye anajua sana kukwepa. Lakini mwenzetu amevumilia, amekubali kuwa punch bag.
Mambo Beach, make some noise for none other than Ibrahim King Class Mawe.
Kwa hiyo yote ni matokeo, yote kwa yote tuseme alhamdulillah. Next time tutajitahidi kufanya mazoezi kwa ajili ya kuitafuta KO, ila kwa leo tunashukuru kwa matokeo tulioyapata, kwa sababu pia tumescore raundi zote, ndio kitu cha kushukuru na kusema alhamdulillah.
And now let's hear it out from
Yes.
Wakati raundi ya mwisho kengele imelia, raundi imeisha, nilikuona kama umemind, yani kwa nini hatujamwangusha huyo mtu, alafu ni kama ilikuwa inawezekana hivi.
the referee.
Nimemind kwa sababu ujue ya the way ilivyokuwa naona nafasi zilikuwa zinapatikana, yani kwamba nime sijui, lakini bondia kani surprise sana kwa sababu amekuwa mvumilivu. Kwa hiyo bondia amekuwa mvumilivu, ameamua kuwa punch bag, na ndio maana nikamind kwa sababu tulikuwa na uwezo wa kuvumilia, lakini ni mvumilivu.
Okay, seconds out of the ring. We are going to round number 1.
Okay.
Yes.
Mara nyingi mabondia wako wamekuwa wanakutana na mabondia wagumu sana.
Yeah.
Hata fighting zote ambazo tunakutana inakuwaga ni ngumu sana. Ni nini kitu haswa ambacho unaangalia wakati unaandaa mapambano?
Kwanza ili pambano sijaandaa mimi nimeletewa mechi na nimepokea mechi kwa sababu Nasibu hachagui bondia wa kupigana naye, na ndio maana mimi mwenyewe sijawaza mara mbili mara tatu. Nimeona tu tunaweza kupokea kazi. Nimepokea kazi kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu pia Ibra katika promotion yake mpya, kwa sababu ni kijana pia anapambana. Kwa hiyo tukaona lazima tutoe mchango wetu, lakini otherwise Fei Heroes Sport Promotion ni kampuni kubwa pia, lakini nimeamua kuja kumsupport Ibra Classic. Yes.
Hongereni sana.
Tunashukuru pia na asanteni sana waandishi wa habari kwa support yenu from beginning mpaka leo.
Thank you.